Limbuko lao waliolala.
Ehe.
Mzee wa Yesu nabii muonaji.
Ndio.
Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Limbuko lao waliolala.
Ndio.
Maana ya limbuko nukta mbili.
Ehe. Ndio.
Neno limbuko ndani ya mabano zao la kwanza.
Eh. Eh. Neno limbuko ni zao la kwanza.
Amina.
Endelea mama.
Linatoka katika mfumo wa sadaka za Agano la Kale.
Ndio.
Mkato ni sehemu ya kwanza ya mavuno iliyotolewa kwa Mungu kama ishara ya kwamba mavuno yote ni yake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Nukta.
Twende.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 10 hadi wa 11.
Ehe.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Ehe.
Nena na wana wa Israeli mkato, uwaambie mkato, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo mkato, na kuyavuna mavuno yake mkato, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu nukta mkato, naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba akubaliwe kwa ajili yenu nukta mkato.
Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Ehe. Eh. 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 Eh.
Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa nukta funga semi.
Eh. Atautikisa. Ehe.
Sheria ya Mungu ilionyesha kuwa kila mavuno ya kwanza ni ya kukabidhi madhabahuni kwa Mungu mkato.
Eh. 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 Eh.
Kuhani anaitikisa kuiweka wakfu kwa ajili ya mavuno yote nukta.
Eh. Eh. Eh.
Wala wana wa Israeli walipovuka toka Misri, Mungu aliwaelekeza juu ya mwezi waliotoka utumwani na kutoa sadaka ya malimbuko baada ya kazi ngumu ya msimu wa kilimo na kuvuna nukta.
Eh. Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe.
Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 15 hadi wa 16.
Ehe.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen. Amen.
Alama za fungua semi.
Eh.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu nukta mkato.
Ndio. Eh.
Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza mkato, kwa wakati uliowekwa mkato, mwezi wa Abibu ndani ya mabano, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri nukta mkato.
Ehe. Ndio. Ehe. Eh. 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 Ndio.
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu nukta mkato.
Ndio. Eh. Eh.
Tena mkato, sikukuu ya mavuno mkato, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani nukta mkato.
Mm. Mm. Eh. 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 Eh.
Tena mkato, sikukuu ya kukusanya mkato, mwisho wa mwaka mkato, hapo utakapokusanya hayo uliyoyatabikia shambani nukta funga semi.
Eh. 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 Ndio. Eh. Eh. Eh.
Kitu cha kushangaza ni kuwa hata Kristo mwenyewe mfufuka anaitwa limbuko lao waliolala nukta, yaani mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu nukta.
Ndio. Eh. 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 Wakorintho.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 20.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama.